Tuelekee huko jijini Dar es Salaam ambapo wanamichezo jijini humo wamemwomba Rais John Magufuli kumteua waziri wa michezo atakayejali na kuthamini michezo ya aina zote bila ubaguzi. Wanamichezo hao wametoa ombi hilo baada ya kulazimika kutumia siku za mapumziko kufanya mazoezi yao kwenye maeneo mbalimbali kwa kutumia barabara bila ya kuwa na msaada wa askari barabarani, hali ambayo inahatarisha maisha yao. Na timu ya taifa bara Kili Stars imetupwa nje kwa mikwaju ya penalti 4-3 na wenyeji Ethiopia katika mechi ya robo fainali ya CECAFA Challenge inayoendelea nchini humo baada ya kutoka sare ya bao 1-1 kwa dakika 120. Nayo Uganda imeilaza Malawi 2-0. Beni Mwanantara ameziangazia habari hii kwa upana wake.
Mazoezi ni muhimu sana kwa afya ya binadamu, ambapo wataalamu wa afya wanasema kufanya mazoezi mara kwa mara ni zaidi ya tiba. Haya ni makundi tofauti ya vijana yakiwa kwenye mazoezi nyuma ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kutokana na kutambua umuhimu wa mazoezi na michezo mbalimbali ambayo imekuwa ikiwakutanisha wanamichezo hao, wanaamua kupaza sauti ya kumtaka waziri wa michezo atakayeteuliwa na Rais Magufuli awe waziri wa michezo yote.
Isiyo waziri wa michezo, yeye mwenyewe hata habari ya michezo hana. Kwa hiyo hata utakapomweleza jambo la swala la michezo hawezi kulitilia umuhimu. Lakini kama tutapata waziri wa michezo ambaye anapenda kwanza ile michezo, hususan kwa sisi watu wa karate, nafikiri tumewekwa nyuma sana.
Kwanza ni mwanamichezo, na yeye anajali michezo, na yeye anaangalia kwamba michezo ina sehemu gani kitaifa. Akifuata hata mfano wa nchi jirani kama Kenya, Tanzania ni kubwa kuliko Kenya, lakini Kenya anatushinda sehemu kubwa sana, kwa sababu pia hata mawaziri na serikali inaangalia sana watu wa michezo.
Hatuthamini sisi wana michezo, maana nchi yetu ni michezo imekuwa nyuma sana.
Katika hatua nyingine, wachezaji hao wakazungumzia umuhimu wa kufanya mazoezi.
Mazoezi ni kwa ajili ya afya yangu na mazoezi ni muhimu sana. Na mazoezi huimarisha mwili kuepukana na maradhi madogo madogo.
Mazoezi tunafanya, tunajenga mwili, tunajenga shavu, yani kila kitu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli anatarajiwa kutangaza baraza la mawaziri siku yoyote ambalo litamsaidia katika utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano, akiwemo waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo.